Kama muda gani?
Sijamaliza wiki 2, nimeshamaliza wiki moja.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya kutibiwa nini?
Mtoto wangu ndo alikuwa anauma, nimempeleka hospitali akapata matibabu, alafu mimi nikajipanga na mume wangu tukaja hapa kufanya maombi.
Na maombi. Na hii dawa ni ya nini?
Hii dawa ni mtoto walikuwa wameshampeleka hospitali na mwenyewe.
Dawa ni ya nini hii? Maana hospitali hatuna dawa za aina hii. Inaonekana mnafundishwa jinsi ya kusema. Ila mimi ninachotaka nijue hii dawa hii mnatibia nini hii?
Mimi nilikuwa ninaona wanaipiga.
Kwa sababu kwenye maombi hakuna dawa, anayeponya ni Mungu, sawa? Lakini sasa mimi naona nyinyi mna hata hizi dawa, sawa? Hizi dawa zinaponya nini?
Ukiwa mjamzito unakunywa dawa inaitwa mshana, dawa ya msana.
Mshana haina magamba. Mshana ni ile tunaijua, tushaijua huku, ile matawi laini laini, si ndio? Haya magamba ni ya nini?
Sisi ndio walitafutia hivi.
Mnajuaje kama kweli dawa hii?
Sasa tukinywa si tunapona?
Unajuaje kwamba umepona kwa mapenzi ya Mungu?
Tena tunaombewa.
Mnaombewa.
Ndio,
Sasa kwa mfano nyinyi si mmekaa hapa, si ndio?
ndio, ndio.
Hivi sasa hivi wewe unaweza ukajua una damu kiasi gani?
Sijui mimi.
Hujui. Sasa na mimi nikikuangalia macho yako yamekuwa meupe kabisa, inaonekana na damu imeisha eh. Hamna damu humu.
Hamna, ipo. Nilikuwa nimeshapima wakasema ipo.
Wakasema yupo, hebu tuonyeshe vipimo vinavyopimwa.
Sijakileta kipande.
Haya mama, wanatoa hela kiasi gani hapa ili wewe upone?
Makagunti walimtafutia.
Walishaleta hela
Hapana, hawajaleta.
kwa mchungaji, wanaleta lini?
Mama ameenda kuitafuta.
Kwa hiyo mama ameenda kutafuta hela ili alete ili utibiwe upone.
Ndio.
Makanisa 13 yapo eneo lake, yote yanalaza wagonjwa. Makanisa haya hayajasajiliwa, lakini mbaya zaidi watu wanafariki, wao wapo. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna watoto wanatakiwa kwenda shule, hawa watoto wadogo wote wamelazwa, wapo hapa, hawaendi shule. Wewe mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ulihoji na kusaidia, ulipohoji ulichukua hatua gani?
Hapa tuwahi kufika hapa tukahoji kabisa.
Sawa, uliwahoji, lakini ulichukua hatua gani?
Huyu bosi wa hapa alisema kwamba hawataonekana watoto tena wanafunzi hapa.
Wewe unaishi hapo, sawa, watoto hawa si nimewakuta mimi, mkuu wa wilaya nimekuja na wakuta hawa watoto. Wewe upo, uko likizo. Watoto wote hawa hawaendi shule, wewe upo. Kwa nini? Kwa hiyo OCD huyu hapa twenda katusaidie pale kufanya operation ili kuhakikisha kwamba kama ni makanisa, yapo makanisa ambayo yamesajiliwa kwa mujibu wa sheria, lakini tunayo makanisa ambayo ni makanisa fake. Kwanza mimi hata nikitamka kwamba hili ni kanisa na roho, naona roho inaniuma. Huwezi ukasema kanisa nyumba kama hii haina msalaba, haina nini. Lakini baya zaidi wanalaza wagonjwa hapa. Wapo wagonjwa wamekaa miezi 6, wapo wagonjwa wamekaa mwaka, lakini wapo wengine kama pale kanisa la pale chini, mtoto wa miaka 6 amefariki pale. Hatujui amefariki kwa ugonjwa gani. Lakini tunao kina mama wajawazito zaidi ya 8 hapa. Hawa kina mama wajawazito, nani anajua damu yao iliyomo ndani? Wanaweza wakaishiwa damu. Kwa hiyo niseme tu wagonjwa hawa ambao tumewapata leo zaidi ya wagonjwa 25, wote namwagiza DMO, hakikisha wagonjwa hawa wote wamekwenda hospitali na wakatibiwe bure, lakini baada ya kutibiwa wasiondoke mpaka tutakapokaa kikao kamati ya ulinzi na usalama tuone tunafanya nini. Lakini kubwa zaidi, ndugu wananchi, tunaomba muendelee kutupa taarifa ya makanisa yote ya aina hii ambayo hayajasajiliwa lakini yanalaza wagonjwa. Hakuna kanisa duniani ambalo linaweza likawa linalaza wagonjwa mwaka, linalaza mgonjwa miezi 6, alafu wanasema wanaombea. Lakini unaombaje kwa kutumia tunguri? Unaombaje kwa kutumia dawa za kienyeji? Unaombaje kwa kupiga wagonjwa kwa fimbo? Unaombaje kwa kumpiga faini mgonjwa shilingi 100,000? Lakini mtu analazimishwa kuingia ndani aweke 100,000, lakini mtu analazimishwa kuingia ndani aweke 20,000, Lakini mtu analazimishwa ndani kuingia kuweka 5,000.
Akasema hili kanisa ni la Warungi, hautatoka hapa. Na tena hii ya kusema Warungi mimi nilikuwa sipendi kabisa tangu nizaliwe. Kabisa sikupenda hao Warungi. Kasema mimi kabisa ninaenda, kasema usitoke. Kwa hiyo nikawa nimekaa hapa. Kwanza cha kunichukiza kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Mimi walikuwa inafika usiku, mchana tukawa tunaingia saa 7 kwa kuomba, na saa 11 tunaingia kwa kuomba. Usiku kuanzia saa 4 saa 5 wanatuweka kwenye mikeka, wanatandika mikeka na kutuweka kabisa. Kwa kuomba kwako ni kama magomvi kabisa. Mimi nikawa napigwa kweli, nasikia napigwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kusikia napigwa, nikaona kabisa nifanyeje kabisa, nikawa naikimbilia chooni. Baada ya kunitoa kwenye mikeka najisikia vibaya, huku nakimbia na kunywa maji, huku nakimbia na kutafuta maji na kunawa kwenye sehemu za asili. Kwa ajili ya kunisaidia nione kabisa hii ni kama magomvi. Wananishika kwenye mgongo, wakuniweka nani haya manani magoti wananiweka kwenye mgongo, najisikia vibaya. Kwa hiyo kabisa nikawa naenda na chooni na kukemea mule chooni, kukemea mtu, niseme uongo. Nikaona hii kabisa ni njia ya vita. Kwa hiyo inafika asubuhi namuomba mzee, wewe mweleza mimi kabisa kanisa langu ni FPCT, narudi, atusizungumze tena au tarudi kule.
Hali hii haikubaliki. Na ninasema huyu mtendaji, mkurugenzi, huyu mtendaji wa hapa, diwani njoo hapa. Diwani, mtashirikiana na wananchi waliopo hapa kuhakikisha makanisa yote yaliyopo hapa ambayo makanisa hayo yanafanya uganga wa kienyeji. Tunazo taarifa makanisa haya yametoka nchi jirani, na hata wachungaji wao sasa hivi tunasikia wote hawapo, wako Uganda. Na nafikiri ndio maana tumepata taarifa baada ya hao wachungaji kuelekea Uganda semina. Kwa hiyo hizi ni dini ambazo zinatoka nchi jirani. Mimi nasema ndani ya wilaya ya Karagwe na pengine mkoa wa Kagera hatutaki kuona wananchi wetu wanateswa, lakini wananchi wanapoteza maisha. Lakini diwani, nyinyi mpo, wananchi wetu wanafungwa kamba, wanapigwa fimbo, wanawekwa tunguli, wanalazwa humu siku zote hizo, pale chini wamepoteza maisha, mmekaa kimya. Ninaomba mchukue hatua.